Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Naam, watazamaji, kuna breaking news ambazo tunaendelea kuzipata kuhusiana na kimya cha kinara wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga. Tetezi na habari zimekuwa zikisema ya kwamba hali ya afya yake Oburu Odinga inaendelea kuzorota wakati anaendelea kupokea matibabu kule Dubai ambako alisafiri siku 5 zilizopita, na kimya kinazidi kutanda. Na hapo jana, watazamaji wangu, pia ni pigo kubwa kwa familia ya Raila Amolo Odinga baada ya hiyo familia kumpoteza dada yao ambaye anajulikana kama Beryl Achieng. Na sasa unaona hili jambo la afya ya Oburu Odinga linazidi kuleta tena hali ya wasiwasi, hali ya hofu kwa familia ya Raila Amolo Odinga na pia kwa supporters wa ODM. Kabla ziendelee kufahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na habari zaidi ambazo tunazipokea siku ya leo kuhusiana na afya ya kinara wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga, ningependa kukuomba mtazamaji wangu uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, sasa ni zaidi ya siku 5 tangu kutoweka kwa kinara wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga. Alitoweka hapa nchini Kenya na kusafiri na kuelekea kule ughaibuni Dubai. Kulingana na familia ya watazamaji wangu, wao wamekuwa wakisema kwamba Oburu Odinga alienda kupumzika, lakini unajua kuna wale ambao wamekuwa wakifuatilia kwa karibu na wamekuwa wakipeana ripoti tofauti, na ni ripoti ambayo Wakenya wengi wamekuja kuiamini, wamekuja kuona ya kwamba ni kweli Oburu Odinga hakwenda kule kwa ajili ya kujipumzisha peke yake, alienda pia akishikanisha na mambo yake ya kiafya na kwenda kupata matibabu kule Dubai. Na sasa watazamaji wangu, habari ambazo zinachipuka leo ni kwamba Oburu Odinga sasa hivi hawezi akaongea, hawezi akazungumza na wala hawezi akasimama. Ni habari ambazo tunazipata kutoka kwa baadhi ya bloggers ambao wamekuwa wakichapisha hizo habari kwenye mitandao ya kijamii kama vile X pamoja na Facebook, wakisema kwamba Oburu Odinga is in critical condition in Dubai, na huenda kuna mipango ambayo inafanywa sasa hivi ili atolewe Dubai na apelekwe kule Germany kupata matibabu ya hali ya juu. Watazamaji wangu, kuna hizi habari ambazo ningependa kukusomea kutoka kwa baadhi ya bloggers ambao wamekuwa wakichapisha hizi habari kuhusiana na afya ya kinara wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga na vile ambavyo hawezi akaongea, hawezi akazungumza, hawezi akasimama, ako in critical condition, na kwa hivyo huenda akatolewa kule Dubai na kupelekwa kule nchini Germany kupata matibabu mengine. Kuna huyu blogger ambaye anajulikana kama KYK kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X, masaa machache yaliyopita aliandika na kusema, breaking, Raila Odinga's brother and Siaya Senator Oburu Odinga is on life support machine, currently admitted in her hospital in Dubai. In a life support machine inamaanisha kwamba ako in ICU. Kuna mwingine ambaye anajulikana kama Jackson Mutuku, pia naye kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook hapo jana aliandika na kusema, confirmed, Oburu Odinga is in critical condition in Dubai and plans are underway to transfer him to Germany at any moment. This is the reason why his young sister Ruth Odinga was the one who announced the passing of their sister Beryl Achieng Odinga, a responsibility that traditionally falls to Oburu. Oburu is currently unable to talk, walk or stand. He was airlifted to Dubai on Friday due to complications with blood circulation related to his hip surgery he underwent in 2022. Kwa hizo ndio habari za sasa hivi ambazo tunaendelea kuzipata kutoka kwa baadhi ya bloggers ambao wanaonekana kufuatilia hili swala la kimya cha Oburu Odinga na vile ambavyo anaendelea kupokea matibabu kule nchini Dubai ama kule ughaibuni. Sasa watazamaji wangu nao wananchi, kama vile ambavyo nimekuwa tu nikikuelezea, na wao wanazidi kutoa maoni, wanazidi kuona ya kwamba baada ya Oburu Odinga kusherehekea miaka 20 ya ODM kule jijini Mombasa, ndio alianza kukumbwa na haya masaibu baada ya kuonekana akikula keki alafu akaweza kuitupa, na pia vile vile akakataa kukunywa maji. Kwa hivyo baada ya hayo matukio Wakenya wameanza kujijazia mambo yao na kujiuliza maswali. Sasa mbona baada ya yeye kukataa kukula ile keki na kukataa kunywa maji ndio sasa mambo yake yameanza kuonekana kuharibika? Watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa baadhi ya supporters wa ODM ambao wanazungumzia kuhusiana na kimya cha Oburu Odinga na vile ambavyo tetezi ama habari zinasema kwamba anaendelea kupokea matibabu kule Dubai. Kabla sijakuwekea hizi video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Almost Jakababa 1 hour. 2025 ni mbaya kwetu zaidi, na kifo umetuonea sana hii 2025. Tumekufa wengi zaidi hii 2025, wengi. Hapana, hapana, kifo ene mahali pengine sasa tumekufa sana hii 2025.
Hey, yawa.
Tumezika George Jaluo akaenda, tukazika Ong'ondo Were 2025 akaenda,
Gola. Gola.
tukazika Gola akaenda, tukazika Raila Amolo Odinga
Yawa. Agwambo Joey.
Uganda akaenda.
Joey. Joey.
Leo pia tumepoteza pia sister ya Raila Amolo Odinga, kifo.
Yawa. Sisa Raila.
Mnajua Raila Odinga, Oburu ni mkubwa kwa Raila Odinga. Raila Odinga amerest in peace akiwa na 80. Sasa kama Oburu ndiyo mkubwa ako na ngapi? Mr. Speaker, ilikuwa naongelea mada.
Bana, wachana huyu jamaa ongee.
Oburu ni mzuri, tunampenda sana. Na tunasikia ako nje. Hatujui ameenda nini. Hiyo mimi siwezi ongelea. Lakini ile kitu najua, ile keki yenye alitema. Oburu alitema keki na akameza mate. Angetema vitu zote. Alitema keki na mate ikakuwa tamu akameza. Sasa hiyo mate hatuwezi sema saa hii, lakini Oburu ungetema keki na mate yote. Kwa nini ulikubali kutema ngano na unameza mate? And Mr. Speaker,
Na mtazamaji, hiki ni kipindi kigumu sana kwa familia ya Raila Amolo Odinga, ukizingatia kwamba misiba imeweza kufuatana chini ya miezi miwili. Familia ya Raila Amolo Odinga wamepoteza viongozi wawili ama wamepoteza familia wawili akiwemo Raila Amolo Odinga pamoja na dada yake Beryl Achieng. Na sasa unaona hili ni swala lingine ambalo sasa limeanza kuibuka kuhusiana na afya ya kinara wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga. Je, na yeye anaendelea vipi? Na hiyo hali yake ya afya inaendelea kupata nafuu ama inazidi kuwa mbaya zaidi? Na habari ambazo tunazipata watazamaji wangu, kulingana na baadhi ya bloggers ambao wanazidi kuchapisha habari zao kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook pamoja na X, kwa mfano kama Maverick Aoko wanasema ya kwamba Oburu Odinga is in critical condition. Hii ni critical condition inamaanisha kwamba pengine ako ICU, ako kwa life support machine na anaendelea kupokea matibabu ya hali ya juu. Letu sisi hapa BM Daily Politics, watazamaji wangu, ni kuzidi kuiweka familia ya Raila Amolo Odinga kwenye maombi, hasa kwenye hiki kipindi ambapo wanapitia kipindi kigumu baada ya kuwapoteza wapendwa wao, na unaona wengine bado wanazidi kupokea matibabu kule hospitalini. Kwanza kabisa tunamtakia kila laheri Oburu Odinga na aweze kupata uponyaji wa haraka, arudi hapa nchini Kenya akiwa salama salimini. Na kwa miaka watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mnaendelea kufuatilia ili swala la kimya cha Raila Amolo Odinga ukiwa eneo gani na uko na maoni gani kuhusiana na tetezi na habari ambazo zimekuwa zikisema ya kwamba Oburu Odinga yuko hali mbaya, yuko in critical condition. Wengine wanasema ya kwamba yuko ICU, yuko in a life support machine. Kwa maoni yako mtazamaji wangu, unaona Oburu Odinga kweli ni mgonjwa ama alienda tu kwenye ziara zake za kujipumzisha kutokana na ripoti ambayo tulipatiwa na Oburu Odinga. Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.